Ya kwamba kusudi kubwa sana la Mungu kutuumba ni kwa ajili sisi tumpatiage sifa kila siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha tunaishi, tunastahili tupatiage Bwana sifa na tusimame mahali pake, ili wakati anatafuta sifa kutoka ndani yetu anazipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kukaa tayari mbele zake, ukijua kwamba uke katika mwanya, wakati anahitaji sifa zake, wewe ndio umechaguliwa kwa hiyo sifa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu kuwa katika nyumba lake siku ya leo, maana ni Mungu mwenye haki, ametenda haki kwa kila mmoja, amekuwa katika hema lake. Kwa hivyo huanga natumia jina kwamba sio kawaida, wewe ndio ulichagua siku ya leo, na alikuwa ameweka muhuri ya kwamba wewe ndio utakuwa hemani mwake ili ukamtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Ya tukiwa tunaendelea vizuri, wacha tu nikusomee neno moja tunapoendelea katika upande mwingine wa kutolea Bwana sadaka zetu. Nikupe neno moja tu, najua litatubariki tunapokata jasho, na ni neno ambaye huwaga nikisema inakuwaga na mtihani katika ama iko na jawabu swali kwa ajili ya maisha yetu, ndiposa ujiangalie na hiyo. Neno la Bwana linasemaga kwamba neno la Bwana ndio taa la kuweza ama kioo la kuweza kujiangalia katika mioyo yetu, tuone kama tunapelekana naye, tuone kama tutaweza kulinda ufalme. Ezekiel 18 mstari wake ni wa 31. Ezekiel 18 mstari wa 31. Na andiko nimekuwa nikisoma na huwa imenipatia ufunuo mingi sana katika maisha mwangu. Inasema hivi: tupilieni bali nanyi makosa yenu yote mliokosa, jifanyie moyo mpya na roho mpya. Haya, mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Bwana asifiwe. Yeah, niko na neno moja mahali hapa, makosa jifanyieni. Bwana Yesu asifiwe. Makosa jifanyieni. Kuna maneno mawili nimeweza kushika mahali pale. Atitupilieni bali makosa yetu. Pale kuna jina yenu, yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jifanyieni, jifanyieni. Kwa hivyo nitupilie makosa yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia mahali hapa, kila mmoja wetu, hakuna mtu hajui makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu hajui makosa yake. Katika roho yako na mwili wako unajua makosa ambayo ninakuwaga naye. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana inaendelea kusema kwamba jifanyie moyo mpya na roho mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaona kwamba katika maisha tunaishi, ukiangalia katika Biblia, katika kitabu ya Luka nakuta kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa kijana mpotevu. Yeye aliangalia makosa yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaangalia makosa yake, akaona makosa yake mahali ilipo, akaanza kujifanyia, Bwana Yesu asifiwe, moyo mpya. Maana ile moyo alikuwa naye wakati alikuwa na makosa yake ni moyo ambaye haukuwa unamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho yake haikuwa inaambatana na ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa ni example ya kusema ya kwamba akajifanyia, haleluya, akajifanyia moyo mpya na roho mpya. Bwana Yesu asifiwe, ya kuweza kumpendeza Mwenyezi Mungu. Maana ukiteremka mahali hapo chini, neno la Mwenyezi Mungu atuuliza tunataka kufa kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili tusije tukafa, tuangalie makosa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tujifanyie mioyo mpya, mioyo ambaye ni ya kumpelekana Mwenyezi Mungu, mioyo ambaye ni ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho zetu tusitengeneze ziwe jipya. Bwana Yesu asifiwe. Ili roho wa Mungu anapoingia ndani yetu tunapelekana pamoja na yeye. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa wa mchana wa siku ya leo, neno la Mwenyezi Mungu linatuhimiza na kwamba tujifanyie mioyo mpya na roho mpya. Haleluya. Ili tusije tukafa katika hali ya shida. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ya kwamba makosa, kila mtu anajua makosa yake. Kuna dhambi za aina yote, nia ya mwili, mambo yote ambayo tumebebana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo makosa yote tuwaga tunabebana nayo, ndio Biblia inatuambia kwamba tujifanyie mioyo. Kwa hivyo ni mioyo yetu tusafishe. Mioyo mpya ni tutakazishe mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakazishe mioyo yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Tutoe makosa yetu, dhambi zetu zote, Kile ambacho kinafanya tusipelekane Mwenyezi Mungu tunajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua. Kwa hivyo kila mmoja wetu katika maisha yake anajua makosa yake. Kwa hivyo makosa hiyo unajua, ndio Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba hebu geuka, jifanyie. Maana hiyo makosa ilikuwa ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ndani ya moyo inahuzunisha Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati Roho wa Bwana anatoka unabaki tu vile. Kwa hivyo ndipo za maandiko na tufinyilia kutuambia tujifanyie, tutakazishe roho zetu. Roho wa Bwana hapo ingie ndani roho zetu zikiwa safi, Roho wa Bwana anapata nafasi ya kuendanisha na kufanya mapenzi yake ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri tunapoendelea kuweza kujifanyia mioyo yetu utakazo ili Roho wa Bwana apate nafasi na tuendanishe pamoja naye na tutabariki. Kwa hivyo tunaingia katika kipindi ya kumtolea Bwana zaka zetu. Najua kwamba tumejitayarisha vizuri sana. Tupatie Bwana kile ambacho kilicho ndani, kile ambacho ambaye ametubariki. Najua ametubariki kila mmoja wetu, na ndipo sasa anatuambiaga hatuwezi ingia nyumba lake mikono mitupu, maana huwaga najua mpaka mifuko yetu, najua kile ambacho tunafanyaga katikati ya wiki, si kila siku. Yeye anatupatiaga kibali, na hiyo kibali anatupatiaga, anatuambia tumrudishie sehemu yake katika nyumba lake. Bwana Yesu asifiwe. Hatuambii tupeleke na huko nje, hatuambii tupeleke viwete, anasema sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sehemu yake unajua mahali unapeleka. Naamini ya kwamba tunapobarikiwa mahali pale, tukiingia katika hiyo sehemu, na tutabarikiwa tukinapoendelea kutoa sadaka zetu, tunapokaribisha baba yetu azidi kuendelea, na tutabarikiwa pamoja.